Bwana asifiwe. Haleluya. Na mbona mnaenda kuabudu Yesu kanisani Yesu hayuko? Mnaabudu mtu alikufa. Ukifika hapa mnaanza kusema Waisraeli wanafanya makosa. Bwana asifiwe. Yesu alikufa na akashinda kifo na akafufuka, na tunakumbuka siku ya leo ya kwamba Jessica hayuko pale tena, yeye alishaenda, lakini ni sharti tuzungumze na tukumbuke kazi zake. Wakati Yosefa alikuwa katika nchi ya Misri, baada ya ndugu zake kumwonea mabaya, na yeye akauzwa kwanza. Alipouzwa akaenda kukaa na Potifa wa boma lake. Mke wa Potifa akatamani Yosefa kwa sababu Yosefa alikuwa na maumbile ambayo ni mazuri, akataka alale naye. Yosefu akakataa mke wa Potifa. Mke wa Potifa naye akasema, kama umenikataa nami nitakuonyesha. Na akabaki na koti la Yosefu. Na bwana yake alipokuja akamwambia, huyu mtu ulileta hapa anataka kunifanyia mabaya. Na Potifa kwa hasira yake akamchukua Yosefa akamweka ndani ya jela. Yosefa akiwa ndani ya jela, watu wanaota ndoto mbalimbali. Akiota ukisema hivi aikwambia unaenda kunyonga, aikwambia hivi wewe unaenda. Wakati sasa Farao aliota ndoto ya kwamba kuna ng'ombe saba ambao wamekonda wanataka kula ng'ombe saba ambao wamenona, na wakashindwa kutafsiri ndoto hiyo, na watu wakasema kuna mtu hapa ambaye anajua kutafsiri. Bwana asifiwe. What am I saying? Ninasema haijalishi mahali upo, kama Mungu ana upako na wewe bado utatambuliwa.
Amen.
Usiogope ati umeshikwa, usiogope unakaa na maskini, usiogope unakaa kwa makabila ambayo hawakutambui, usiogope ndugu zako hawakupendi. Kama Mungu ameweka upako kwako, utajulikana.
Amen.
Amen. Haleluya. Yosefa aliweza kupata habari ya Farao, na wakati sasa ujumbe ukamfikia Farao, kuna mtu ambaye anajua kuelewa mambo ya ndoto, anajua kutafsiri ndoto, umleta akuambie maana yake. Na sasa akaletwa na akasema mambo vile njaa itakuwa na vile inafaa huyu ajitayarishe kwa miaka 7, atayarishe aweke chakula cha kutosha, na kwa miaka 7 njaa inakuja. Bwana asifiwe. Na sasa Farao akamwambia, kuanzia leo nitakupa mamlaka uone mambo haya yametendeka, lakini mamlaka ambayo utakosa kuwa nao ni juu yangu na nyumba yangu. Jesus has given us all authority, but he still remains. He remains the one in charge. Jana niliambia watu kwamba wewe ni mchungaji unayehubiri mambo ya dini yako wakati umechelewa. Yesu yuaja.
Yes.
Sasa sote tuonyeshe watu Kristo.
Mm.
Bwana asifiwe. Kama uko na dini safi, iwe ni PAG, iwe ni Divine, iwe ni Israeli, tuambie watu mambo ya Kristo, wapitie kwa dini zetu, kwa sababu huko ni mlango.
Amen.
Wapitie tukiwaonyesha mahali wanafaa waende, sio kuwasimamisha, sio kukaa na sisi Waisraeli. Hapana, ukiingia kwa Israeli upite uende kuona Yesu.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Leo nataka kuzungumza kuhusu Paulo. Alikuwa mjumbe wa Mungu, na akiwa mjumbe wa Mungu pia akatumiwa mjumbe mwingine. Unajua ukiwa mjumbe lazima pia upate mwingine. Huwezi kuwa mhubiri na uendelee tu kuhubiri bila kupewa mjumbe ambaye anayeshindana na wewe, na mnajua hivyo. Apart from wewe mwenyewe kushindana, kwa sababu wewe mko watu wawili, hata dakika hii.